Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa ajili ya treni za umeme Tanzania umefikia pahali pazuri kabisa. Hiki ni kituo cha Dar es Salaam Passenger Station. Siku zote nimekuwa nikikuonyesha kwa nje, lakini leo na kutembeza kwa ndani kidogo uone sehemu za kaunta, lakini pia sehemu za ndani na muonekano wake utakavyokuwa, sehemu za abiria kupita. Unaweza kuona kuna escalators, ngazi zinazopanda. Utakuwa ukisimama tu ngazi inakupandisha, ukiamua kutembea basi ni mbwembwe zako pia. Ukiachana na kituo hiki ambapo treni zitakuwa hazishuki chini bali ziko juu kwa juu, na abiria watatoka kwenye floor ya pili ya kituo hiki kuingia kwenye treni ambazo zitasimama juu ya daraja hili hapa kama ambavyo unaweza kuona. Kutoka hapo treni zitakuwa zikianza safari kuelekea mikoani ambako zitakuwa zikipita juu kwa juu katika eneo lote la mjini. Basi endelea kutizama kama hivi. Hili ni daraja maalum ambalo treni zitakuwa zikipita juu, barabara za magari na watu shughuli zao zitaendelea chini, kwa sababu treni zitakuwa na kasi ya kilomita mpaka 160 kwa saa. Ili kuepusha bugudha, basi umeambiwa treni hizo zitabidi ziwe zinapita juu kwa juu wakati chini mambo yanaendelea, ili kuepusha ajali, bugudha, foreni na mambo mengine hapa na pale na usumbufu. Basi unaambiwa ni mpaka nje kidogo ya jiji ndiko ambako tunategemea treni hizo sasa zianze kutembea chini katika ardhi ya kawaida, zianze kurindima katika ardhi, lakini eneo lote la mjini zitaendelea kupita juu juu tu. Unaweza kufikiri kama kazi bado sana, lakini kazi inaelekea ukingoni. Kumbukwe mnamo mwezi Aprili ndio tarehe ambayo tunategemea treni ya kwanza ya abiria ianze kufanya kazi kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Hapa ni pale maeneo ya Bakhresa. Basi unaambiwa ujenzi huu wa reli za kisasa unahusisha pia utandikaji wa nguzo za umeme na waya za umeme, lakini pia vituo vya urudufishaji wa umeme yani ATS works, lakini pia sehemu za madaraja na makaravati. Sehemu zote ambazo zimeonekana kuwa na barabara au njia, basi kumewekwa either overpass au underpass, yani either reli ipite chini barabara juu, au reli ipite juu barabara chini, ili kuepusha kabisa mwingiliano. Hakutakuwa na sehemu inaitwa cross, badala yake sehemu zote zitakuwa either barabara juu reli chini, au barabara chini reli juu, ili kuhakikisha hakuna kitu kinachoitwa magari kusimama kusubiri treni au treni kusimama kusubiri magari, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha aina yake chenye kuhakikisha kwamba hakuna bugudha na hakuna kuingiliana kabisa. Tuta la reli hili hapo. Haya hapa ni maeneo ya karibia na Pugu, na unaweza kuona tunazidi kuliacha jiji la Dar es Salaam. Hebu endelea kutizama. Ni eneo ambalo tuta tayari na reli inaanza kutandikwa kama hivyo. Nikukumbushe tu ni zaidi ya asilimia 98 mradi huu umekamilika, kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro Manisipaa. Hebu endelea kutizama, na hiki ni kituo cha abiria cha Pugu, Pugu Passenger Station. Unaweza kutizama kituo hiki, ukikitizama unaweza kuona kilivyo kikubwa na kilivyojengwa katika ustadi wa aina yake. Mtazamaji, nikuambie tu ni kituo ambacho kitahusika na parcel pamoja na passengers, nikiwa na maana ni kituo pekee ambacho kitahusika na usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria, wakati hiki cha maeneo ya stesheni Posta Dar es Salaam kitakuwa kituo kitachohusisha na usafirishaji wa abiria tu, mizigo hapana. Kwa hivyo hakuna treni ya mzigo itakayoingia katika kituo kile pale kizuri chenye muonekano wa madini ya Tanzanite, kituo cha Posta Station Kamata Dar es Salaam. Ina maana treni zote za mizigo kutoka mikoa yote zitaanzia Pugu Passenger Station na zitaishia Pugu Passenger Station. Unaambiwa kutoka eneo la Pugu Passenger Station kuitafuta Soga, kisha kuitafuta Ruvu, kisha kuitafuta Ngerengere na kuitafuta manispaa ya Morogoro. Eneo lote hili limeshakamilika katika uwekaji na utandikaji wa nguzo za umeme pamoja na waya za umeme, lakini pia reli yenyewe ya kisasa ya SGR imeshatandikwa na vituo vya udurufishaji wa umeme yani ATS Works tayari vimekamilika sehemu zote hizo. Eneo ambalo unadhani lilikuwa sumbufu, tulikuwa tukizoea kuliita mabonde kuinama, lakini sasa hizi unaweza kuona ni eneo ambalo tayari limekamilika kabisa.
Lakini kuhakikisha mawasiliano yako safi, njia nzima imejengwa minara ya mawasiliano. Wakati huo njia nzima imewekwa waya za mawasiliano zinazoitwa fiber optic cable. Nini kazi ya fiber optic cable? Fiber optic cable ni waya za mawasiliano ambazo zitakuwepo njia nzima zikiwa zimefukiwa kuhakikisha kwamba hakuna mtu anapoteza network, hakuna mtu anapoteza mawasiliano akiwa kwenye treni za kisasa zitakazokuwa za umeme zikitembea katika reli ya kisasa ya SGR ya Tanzania. Nini kinafuatia? Ukiwa uko na mtandao wa 4G au 5G kwenye treni hizo, basi hakuna sehemu utasikia eti network imeyumba, mara unawasiliana, mara network haipatikani. Iwe kwenye andaki, iwe nje ya andaki, iwe kwenye spidi gani, kokote kule katika mradi mzima. Na ndiyo kazi ya hizo fiber optic cable, lakini pia ndio kazi ya minara ambayo utaendelea kuiona njia nzima, minara kama ya mawasiliano kama unaizoea minara ya simu ambayo tunaiona katika miji sehemu mbalimbali, basi ndio minara ambayo itakuwepo sehemu mbalimbali. Huu hapa ukiwa ni mmoja ya mnara ambao uko njiani pia, basi njia nzima haijakosa minara aina hiyo ili kuhakikisha mawasiliano yanakuwa yako murwa kabisa. Mtazamaji, pia nikuambie tu kwa nini kumewekwa hivyo. Ni kutokana kwamba treni zitakazokuwa zikipita katika reli hizi zitakuwa ni treni zenye kasi ya mpaka kilomita 160 kwa saa. Treni moja ikiwa na uwezo wa kubeba abiria mpaka 1800, sawa na abiria ambao wangeweza kubebwa na mabasi almost 60. Lakini pia treni za mizigo, treni moja inaweza kuwa na uwezo wa kubeba mizigo ambayo ingeweza kubebwa mpaka na malori 500. Kwa hivyo unaweza kupata concept ya haraka na kuweza kuona kwa haraka kabisa hii itatokea au itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba suala zima la usafiri katika nchi ya Tanzania linakuwa limetatulika, na hasa kwa baadhi ya sehemu ambazo zimebahatika kupitiwa na reli wakati barabara ilikuwa changamoto, kama maeneo ya Kilosa, Ihumwa na maeneo mengine ya huko Ngerengere. Basi unaambiwa mradi huu ni wa kipekee. Mradi huu ukiwa umeshikiliwa na kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki, kampuni yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 53 katika field ya reli. Unaambiwa ni mradi wenye kugharimu zaidi ya fedha ya Kitanzania trilioni 16 mpaka utakapokamilika, lakini mpaka wakati huu umeshagharimu zaidi ya trilioni 8 za Kitanzania katika kukamilisha. Mtazamaji, endelea kutizama mpaka mwisho video hii, utashuhudia sehemu zote. Napokuambia mradi umekamilika kwa asilimia zaidi ya 98, basi kinachosemwa kinamaanisha. Utaendelea kuona njia nzima reli imetandikwa kote, na utaendelea kuona waya za umeme ziko sehemu zote, lakini pia utaendelea kuona vituo vya urudufishaji wa nguvu ya umeme, yani ATS works ziko sehemu zote, lakini pia utaendelea kuona minara ya mawasiliano ikiwepo sehemu zote, na utaendelea kuona vituo vya abiria sehemu zote vikiwa vimekamilika, na madaraja pamoja na makaravati sehemu zote yatakuwa yamekamilika. Ikumbukwe zaidi ya makaravati 2341 yako kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora mkoani Singida, na vituo vya abiria vikiwa zaidi ya 30. Lakini utaona sehemu vyote vikiwa vimekamilika na kila kitu kikiwa kimekaa murwa kabisa, sehemu zote mambo yakiwa mazuri kabisa. Hebu endelea kuona vituo vya urudufishaji, vituo vya umeme, lakini pia minara. Kitu kingine ni kueleza tu kwamba ambavyo huwezi kuviona vikiwemo fiber optic cable ambazo zinaweza kazi zimefukiwa kwa chini kwa huwezi kuziona, lakini kiuhalisia ni kwamba kazi imekamilika kabisa. Japo kazi ilikuwa ngumu, kasi na la mbombo ngafu, lakini unaambiwa chini ya uongozi wa JPM mzee mzima John Pombe Magufuli, basi mambo yanaendelea kukamilika. Mtazamaji, endelea kutizama hicho. Tumekivuka kituo cha Soga, lakini pia tunakutana na hii marshalling yard. Marshalling yard sehemu ambayo mizigo inaweza kuhifadhiwa, vichwa vya treni vinaweza kuhifadhiwa na kufanyiwa marekebisho au maintenance, na pia shughuli ndogo ndogo ambazo zinahusiana na reli zinaweza kuendelea kufanyika eneo hilo. Lakini ukiachana eneo hilo, pia unakuta njia nzima bado unaendelea kuona nguzo za umeme na waya za umeme na reli ikiwa imetandikwa, yani hakuna bugudha kabisa, na vituo vya urudufishaji ATS works zikiwa ziko kamili kabisa. Mtazamaji, hakuna story bali ni kitu halisi. Tunaposema zaidi ya asilimia 98, tunaposema Aprili mwaka huu kazi inaanza, treni za kwanza zinaanza kushuka, basi uamini kwamba zinaanza kushuka huko zinakotengenezwa, maana yake tayari mambo yanafanyiwa finishing, yani zina kamilishwa kamilishwa, ziko kwenye hatua za mwisho mwisho ili kuweza kuletwa kwenye nchi ya Tanzania ili kuanza kutumika kuhudumia wananchi wa Tanzania. Hebu endelea kutizama kama hivi.
Mambo yalivyo matamu. Nikwambie tu mwanzo mwisho, tizama na utagundua hakuna sehemu ambayo inaweza kusema sasa ni bado. Sehemu zote zimekamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Kituo cha abiria kingine hiki hapa cha Ruvu, unaweza kukiona hapa. Kituo kimekamilika, kila kitu kimekaa sawa na kinaendelea kuwekwa sawa kabisa ili mambo yaendelee. Lakini mpaka hapo kilipo, treni inaweza kufika kuchukua abiria na kuondoka bila shida kabisa. Wananchi wa kutoka Ruvu watasogea eneo hili na kuendelea kupata huduma. Tunaendelea kusonga mbele na maeneo mengine pia utaendelea kuona huduma, mambo yote yakiwa yamenyoka. Mtazamaji, naendelea kukueleza, lakini ndio uhalisia kwamba hakuna kitu kimebaki, yani reli imekamilika, kila kitu kimekamilika na mambo ni murwa kabisa. Nikukumbushe kugonga like na kusubscribe, twende pamoja Jenafa TV. Hebu endelea kutizama mambo yanavyokuwa mtazamaji hapa. Katika kuthibitisha kwamba treni zitakazokuwa zikirindima katika reli ya Tanzania zitakuwa ni treni za umeme, basi unaweza kushuhudia vituo vya urudufishaji wa nguvu ya umeme yani ATS Works vikiwa vimekamilika. Madaraja ya mito kama Ruvu ambayo kidogo ilikuwa ni changamoto na ilikuwa kazi ngumu kweli kweli, lakini saizi unaweza kuona mambo yamekamilika kabisa. Eneo hili ambalo lilikuwa ni water lodged ambalo lilizoeleka kuwa na mafuriko ya mara kwa mara, reli yetu imejengewa bonge la tuta na kuhakikishiwa kabisa kwamba hata mafuriko yawe makubwa kiasi gani, hakuna kitu kinachoitwa usafiri wa SGR kuwa umestop kwa sababu ya mafuriko. Tofauti na MGR unaweza kuiona upande wa chini ambayo kidogo inaweza kukutana na changamoto kunapokuwa na mafuriko ya hapa na pale. Hii tuta lake limekuwa juu zaidi na sehemu nyingi zimejengewa kuhakikisha kwamba movement ya maji inawezekana ili kuhakikisha kwamba hayasababishi tatizo kwenye tuta la reli na kwamba usafiri wa reli unakuwa hauna bugudha kabisa. Kwenye kila kituo cha abiria kutakuwa na migahawa, kutakuwa na maduka, kutakuwa na sehemu za kota za wafanyakazi, kutakuwa na ofisi, kutakuwa na huduma za mabafu na vyoo, lakini pia kutakuwa na huduma nyingine nyingine ndogo ndogo za hapa na pale ambazo watu wataendelea kuzipata kwenye maeneo hayo.